Taarifa hiyo kwa sasa tunazamia masuala ya siasa ambapo Rais William Ruto ametangaza kwamba maafisa wengine wa polisi 600 wataongezwa kwenye shughuli ya kuweka amani nchini Haiti. Haya yamejiri baada ya Rais Ruto kutua mjini Port-Au-Prince kwa ziara ndogo kabla ya kuendelea na safari yake hadi jijini New York, Marekani. George Maringa anatupasha mengi zaidi.
Ndege ya shirika la Kenya Airways iliyokuwa imembeba Rais William Ruto na ujumbe wake ilitua kwenye uwanja wa ndege wa Port-Au-Prince siku ya Jumamosi, ikiwa siku 100 tangu maafisa wa polisi 400 kutoka Kenya kuwasili nchini Haiti.
Iko chai ya watu yako hapa, iko chai mingi hapa, melete chai mingi, wakunywe chai hapo.
Ruto akafika kuongeza ari ya maafisa hao.
Viongozi wa nchi hii wale nimezungumza na wao wanawatambua kwa ujasiri wenu, utendakazi wenu, professionalism na courage ile mko nayo. Vile niliwaeleza siku ile, msiniangushe, mimi nafurahi hamjaniangusha. You guys are the best.
Kulingana na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, maafisa wa polisi wa Kenya kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wa Haiti wameweza kupambana na magenge yaliyokuwa yanahangaisha wananchi, na baadhi ya matunda ya juhudi zao ni kama kuwezesha kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege, kuchukua tena hospitali kuu ya Port-Au-Prince, kuweka usalama kwenye ikulu, ufunguzi wa barabara kuu na kuwezesha raia 100,000 kurejea Haiti.
I have been informed by the government here that schools were supposed to open earlier. They will now open on the 1st of October, and they are asking you to work with the Haitian National Police to make sure that children go to school on 1st of October.
Lakini licha ya ufanisi wote huu, maafisa wa Kenya walimtaka amiri jeshi mkuu kuzungumzia maslahi yao.
Sir, there's one concern about the compensation, which we have never known. In case of anything, what is going to happen. Until now, that has never been tested, and we are not aware. Personally, I'm not aware, and I believe others are also not aware.
You already have a cover in Kenya that makes sure that you have an insurance cover under the NPS insurance cover framework. You will be informed of any additional covers that may be necessary.
Ruto pia alikutana na Rais Edgard Leblanc anayeongoza baraza la urais wa mpito.
I also wish to appreciate you for your resilience, demonstrated by achieving such impressive success with minimal equipment. Without a doubt, you will do even better and go much further when more equipment and resources are made available to you. And I want to commit to you that I will do everything possible to make sure that you have additional personnel, more equipment, and be better resourced so that you can undertake this assignment.
Rais Ruto pia alisisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa lazima izingatie mahitaji nchini Haiti. Itakumbukwa kwamba mapema mwaka huu, baada ya ziara rasmi ya Rais Ruto nchini Marekani, Rais Joe Biden wa Marekani alitangaza kwamba Kenya iliteuliwa kuwa mshirika mkuu wa Umoja wa Kijeshi wa Marekani usio wa Atlantiki ya Kaskazini almaarufu NATO. Baadhi ya manufaa ya mpango huo ni ufadhili wa kununua vifaa vya kugundua vilipuzi na miradi mingine ya utafiti na maendeleo ya kukabiliana na ugaidi chini ya ufadhili wa kikundi kazi cha usaidizi wa kiufundi cha idara ya nchi.
Ametubariki, Emmanuel, ametubariki.
Na baada ya shughuli rasmi, Rais Ruto aliongoza maombi kambini
A nation unto you, a nation that respects you. Father, we pray even for the assignment, the commanders of this MSS.
kabla ya kuendelea na safari yake hadi nchini Marekani ambapo anatarajiwa kutoa hotuba. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed kwenye ujumbe akisema kwamba kando na mikutano ya faragha na viongozi wengine, Rais Ruto atazungumzia swala la usalama wa taifa la Haiti. Hii ni safari ya pili ya Rais Ruto nchini Marekani mwaka huu wa 2024. George Maringa, TV47, Nairobi.